Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata neema ya kuja nyumbani mwa Mungu, itumie vizuri. Haleluya. Ukipata neema ya kuja kwenye ibada muda huo utumie vizuri. Ukipata nafasi ya kukesha mbele za Mungu wakati huo utumie vizuri. Ukipata muda wa kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu vizuri wakati huo, kwa sababu kuna wakati ambao utafika hautaweza kufanya yale ambayo ungetamani kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchana wa leo. Ni kwa sababu Mungu alijua ya kwamba siku ya leo nitasimama, na kwa sababu alijua, alikuandaa ili ya kwamba uwepo hapo, kwa sababu liko neno kwa ajili yako. Ujumbe wa somo, ujumbe wetu wa leo unasema saa ya kuangaliwa na Bwana. Saa ya kuangaliwa na Bwana. Haleluya. Saa ya kuangaliwa na Bwana. Naposema saa ya kuangaliwa na Bwana, bila shaka kuna saa ambayo mtu mwanadamu anaona ni kama Mungu hamwangalii. Saa tunaposema saa ya kuangaliwa, tunaweza tukasema ni saa ya majibu ya mtu. Mtu anapokuwa na maswali yake mbele za Mungu, ana maswali yake muda mrefu, ana vitu amevibeba maishani mwake, ana mzigo umeubeba maishani mwake, anatembea nao, wala hakuna anayejua. Tukimwona barabarani wala hatuwezi kujua. Anaimba kwaya pamoja na sisi, anamwabudu Mungu pamoja na sisi, anafanya hiki na kile pamoja na sisi, lakini ndani yake yapo mambo yamekosa majibu maishani mwake. Mtu huyo anasubiri saa ili ya kwamba saa ikifika Mungu amletee majibu yake. Na ile saa ikifika, mtu huyo anasema, Bwana asante kwa sababu umenipokea mzigo wangu. Mchana leo na ujumbe unasema saa ya kuangaliwa na Bwana. Tusome Kutoka, kama kuna mtu anaweza akatusaidia kusoma Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 mpaka 25. Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 mpaka 25. Sura ya ngapi umesema? Sura ya 2 23. Soma.
Hata baada ya siku zile nyingi.
Maiki, subiri maiki.
Tasoma. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Habari hizi sio mpya sana kwetu, ni habari ambazo tumekuwa tukizisikia tangu tulipomjua Mungu, tangu tulipookoka, na wengine tangu hata kabla hatujaokoka, kwa sababu Biblia ilikuwepo, tulikuwa tunasoma kama hadithi kwenye Biblia zetu. Inaeleza habari ya wana wa Israeli, jinsi ambavyo walikuwa wakitembea na Mungu. Biblia inasema mfalme, sura 23 pale, mfalme wa Misri hata baada ya siku nyingi, hata ya maisha ya muda mrefu ambayo Israeli walikuwa wakiishi, mfalme wa Misri akafa. Biblia inasema Mfalme wa Misri alipokufa, akaja mfalme mwingine mpya. Alipokuja mfalme mwingine, ni mfalme ambaye alikuwa hamjui Yusufu wala haifahamu historia ya Yusufu. Tunafahamu ya kwamba Israeli walikuja kule alipokuwepo Yusufu, walikuja nchi ya Misri kwa sababu Yusufu aliwaleta ndugu zake kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yusufu alikuwa na sifa njema kwenye ile nchi ya Misri, alikuwa mheshimiwa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Alikuwa mheshimiwa. Israeli walikuwa wanajivunia Yusufu, wakitembea wanasema sisi ndugu yetu ni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu Yusufu alikuwa amembeba Mungu aliye hai. Yusufu ndiye aliyekuwa amewatoa kwenye shida, alikuwa amewatoa kwenye njaa. Kwa hiyo walikuwa wanatembea kifua mbele, hakuna anayewagusa kwa sababu ndugu yao Yusufu yuko mbele yao, ana pawa, ana mamlaka, ana nguvu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kibinadamu tu, ukiwa na ndugu yako yuko juu, mimi bwana, kaka yangu ni waziri, shemeji yangu ni waziri, ni mbunge. Kuna namna fulani mtu anajivuna hata kama yeye sio mbunge, maana mtu ana mtu anaitwa mbunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyokuwa kwa Israeli. Lakini Biblia inatuonya, inasema kama alivyosema mtumishi wa Mungu alipokuwa anashuhudia kwamba Biblia imeandika, amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na ndugu kiongozi, kuwa na mume ana nafasi, isiwe jambo la kujivuna. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu yule ni mtu. Haleluya. Shemeji ni mtu, baba ni mtu, mume ni mtu. Haleluya. Leo yupo, kesho hayupo. Haupaswi kujivuna kwa ajili ya mtu awaye yeyote. Unapaswa kujivuna kwa sababu unaye Mungu wa mbinguni maishani mwako. Mzazi akiondoka, unasema nimebaki na Mungu ambaye hafi, yeye anaishi siku zote. Mume akiondoka, unasema ni mume ameondoka, lakini Mungu bado yu hai maishani mwangu. Haleluya, haleluya. Wapo watu nimewaona walikuwa wakitumainia watu wao, walikuwa wakitumainia waume zao, walikuwa wakitumainia wazazi wao. Walipoondoka wakapoteza direction ya maisha. Leo wameharibikiwa. Kwa sababu gani? Walimtumaini mwanadamu. Alipokuja kiongozi mwingine pale Misri, ni mfalme ambaye Biblia inasema alikuwa hamjui kabisa Yusufu. Akaangalia hali ya nchi. Unajua kila kiongozi anapokuja anakuja na utaratibu wake. Haijalishi utaratibu wa yule mwingine ulikuwa ni mzuri kiasi gani, yeye akija, hata kama ulikuwa ni mzuri, mlikuwa mnaufurahia, watu walikuwa wanashangilia, anasema utaratibu huu kuanzia sasa ninaufuta, naanzisha utaratibu mwingine. Kwa sababu gani? Ni yeye mwenye mamlaka saa hiyo, na kila mmoja ananyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mfalme alipofika akasema, naona kama Israeli wanakuja kasi sana. Yawezekana mfalme iliyopita alikuwa hajaona hii kitu. Hili taifa ni kama wanakuwa na nguvu kuliko sisi wenye nchi yetu. Hapo anaongea nani na viongozi, anasema nataka nibadilishe utaratibu. Naona watu hao wanazaliana sana, kila siku wanazaliana, wanakuwa wengi kuliko sisi. Lile taifa zima utasema ni taifa la Waebrania, lakini hili sio taifa la Waebrania, lakini naliona nguvu kubwa iko juu yao. Haleluya! Bila shaka mfalme hakujua ya kwamba Waebrania wana Mungu aliye hai. Haleluya!
Wanaishi kimayai mayai. Hawa watu hatuwatumii vizuri. Hawa ni wakimbizi tu hapa. Haleluya. Na mkimbizi hana haki kwenye nchi ya mtu mwingine. Lazima tuwatumie ili watuzalishie. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, akaagiza ya kwamba naomba wapewe kazi nyingi sana za kufanya. Kuna majengo yako hayajakamilika, yanahitaji tofali. Watu hawa wafyatue tofali bure, hawalipi chochote. Wafanye kazi kubwa, majengo yote yainuke, hakuna kupumzika. Maisha yakabadilika. Oh, haleluya! Maisha yakawabadilikia Israeli, wakaona maisha ni magumu, maisha sio yale waliozoea, maisha ya kupewa chakula, wamepewa Goshen, nchi nzuri, nchi iliyojaa maji, nchi ambayo inastawisha. Wanakaa huko wanakula, wamerelax, wanazaliana, wanaoa na kuolewa, maisha yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo hata kwa mtu wa Mungu. Yako majira maisha yanaweza yakabadilika. Haleluya. Tuko chini ya jua, kuna wakati mambo yanaweza yakabadilika, ndoa inaweza ikabadilika, uchumi unaweza ukabadilika, hali ya maisha inaweza ikabadilika, hali ya afya. Leo ni mzima, una afya njema, lakini afya inaweza ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha msingi, mambo yanapoharibika moyoni mwako unakuwaje? Tumaini lako lipo kwa nani? Mambo yakikuharibikia, uchumi ukiharibika, familia ikatetereka, ndoa imeleta shida, hali yako inakuwaje wewe na Mungu? Kuna watu mambo yakiharibika wanasema acha kwanza nipumzike kidogo, nitaendelea baadaye, kwanza huu upepo mbaya upite. Haleluya! Lakini majiant wanaomjua Mungu aliye hai, hata kama mambo yamebadilika, haleluya, wanasema hata kama mambo yamebadilika, lakini nitaendelea kusimama, wala siwezi nikamwacha Bwana wangu, nitaendelea na ibada kama kawaida, hata kama mambo yamekuwaje, siwezi nikamwacha Yesu. Hao ndio watu wanaomjua Mungu aliye hai, ya kwamba hata nyakati za dhoruba naweza nikatembea kwenye dhoruba hiyo bila kumtenda Mungu dhambi. Ndio watu ambao Mungu anawataka hata leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli wakalia, Israeli wakapata shida, Israeli maisha hawajazoea, hawajazoea kulima mashamba makubwa, hawajazoea kufyatua tofali, hawajazoea kula mlo mmoja. Israeli wakalia msiba mkubwa, wakamwambia Bwana utusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Narudia kusoma tena. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Haleluya. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akafanya nini? Akawaangalia. Akaiona shida walionayo, akauona mzigo mkubwa walionao. Walipozidi kulia mbele za Mungu, hapo hapo Biblia inasema Israeli walikuwa wamekwisha kujichanganya, walikuwa wanaabudu ile miungu ya Wamisri, wamemwacha Mungu aliye hai, wameambatana na miungu ya kigeni, wanaabudu miungu hiyo, wala hawana wasiwasi. Maisha yanaendelea, wana amani tu, wala hawana shaka. Lakini wakaja kukumbuka ya kwamba yuko Mungu aliye hai, anaweza akatusaidia. Hii na miungu ya Wamisri.
Walipojua hilo, Mungu naye ajabu, yeye ni tofauti na miungu, yeye hafananishwi na Yusufu. Akataka aonyeshe ya kwamba yeye ni tofauti na mwanadamu. Anamwambia Yusufu alikuwepo, lakini alikufa. Mlipokuwa na Yusufu mlijivunia Yusufu, mkaendelea na Yusufu kumnaabudu miungu, lakini nataka niwaambie kwamba mimi ninaishi milele yote na kwenda kufanya jambo la ajabu. Kuna jambo jipya linatokea maishani mwenu. Kwa utumwa ambao mmeishi miaka 430, kuna jambo jipya linakwenda kutokea. Haleluya, haleluya! Ndiye Mungu naye kueleza habari zake mchana leo. Oh, haleluya! Ya Mungu nakueleza habari zake mchana leo. Yawezekana yako mambo yamekusonga maishani mwako, kuna mizigo inakulemea, unajaribu kwenda mbele unashinda kwenda, unajaribu kukaa unashinda kukaa, unajaribu kusimama huwezi kusimama. Na kutangazia ya kwamba yuko Mungu aliye hai, Mungu aliyewasaidia Israeli ndiye Mungu aliye hai hata leo. Una shida gani? Una shida gani? Una jambo gani gumu? Yuko Mungu anaitwa Jehova, atakusaidia, atakutoa kwenye maangamivu yako na kueleza habari za Mungu, wala sikuelezea habari za fedha. Kuna mtu anajivunia fedha. Nataka nikwambie fedha kuna wakati nakosa majibu. Watu wamejaza mafedha, wameenda India kwenda kutibiwa, lakini walikufa na fedha zao. Oh, nataka nikwambie ya kwamba yuko Mungu aliye hai, yeye ni zaidi ya fedha. Oh, haleluya! Yeye ni zaidi ya dhahabu. Oh, haleluya! Yeye ni zaidi ya wasomi. Akitaka jambo ametoka. Haleluya! Ni yeye anabadilisha historia ya mtu dakika moja. Ulikuwa unaitwa jina fulani, anabadilisha jina lako. Haleluya! Ulikuwa unaitwa masikini, ghafla unaitwa tajiri. Haleluya! Ulikuwa unaitwa binti, ndani ya dakika chache unaitwa mke wa mtu. Haleluya! Ndio nakueleza habari zake mchana leo. Yu hai, anatenda kazi nyakati za Israeli, hata leo anatenda mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikueleze habari za Mungu ambaye aliwatoa Israeli kwenye utumwa mzito walikuwa wakitembea nao, lakini Biblia inasema walipolia Mungu alisikia. Ngoja tuendelee kusoma hapa uone jinsi ambavyo Mungu anafanya mambo ya ajabu. Kutoka 3 mstari wa 7.
Mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Ndio. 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 Amen. Ndio. 9.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema niwapandishe kutoka nchi ile mpaka nchi nyingine. Anasema hiyo nchi nyingine ikoje? Sura ya ngapi? Sura ya 3 mstari wa 7. Nimefungua kwingine. Niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha nchi ile sio nchi tu, ni nchi njema, halafu ni nchi pana, maana yake ni kubwa, ina nafasi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si nchi kubwa tu yenye nafasi, bali ni nchi ijaayo maziwa na asali. Haleluya! Nchi njema, tena nchi pana. Haleluya! Ile nchi waliokuwa wa Misri ilikuwa ni nchi ndogo, wanazaliana wamebanana. Nataka niwatoe kwenye hiyo nchi ndogo, niwapeleke kwenye nchi pana. Haleluya! Bwana ana mpango akutoe kwenye chumba kimoja, akupeleke kwenye vyumba viwili, akutoe kwenye vyumba viwili, akupeleke kwenye vyumba vitatu, akutoe kwenye nyumba ya kupanga, akupeleke kwenye nyumba yako, akutoe kwenye upweke, akupe mwenza, akutoe kwenye utasa, akupe mtoto. Ndio mpango wa Mungu. Hapo ulipo hapakutoshi, hapo ulipo ni padogo. Mpango wa Mungu akutoe hapo, akupeleke mahali pengine. Ndio makusudi ya Mungu. Wote anaowapenda, mapenzi ya Mungu kwa wacha Mungu ni kuwatoa chini na kuwapandisha juu. Huo ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu sio kukaa chini hapo ulipo. Haleluya, haleluya! Wala usijidharau, usianze kujihesabia ya kwamba nitafanikiwaje sijasoma. Oh, haleluya! Nitafanikiwaje, niko hivi, umri wangu ni mdogo. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu akija maishani mwa mtu haangalie elimu ulionayo. Oh, haleluya! Elimu inakaa pembeni, anakuinua hivyo ulivyo na darasa lako la pili, wanasema huyu amesoma mpaka la ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuuliza, hivi huyu ameishia darasa la ngapi? Unamwambia nimeishia darasa la pili tu. Haleluya! Yupo Jehova anawainua watu, hata kama ukoo wangu hauna historia. Nyumbani kwetu wote ni masikini, hatujasoma kabisa. Watu wanafikiri ya kwamba kwa sababu familia yangu ni matajiri, baba yangu ni tajiri, ndio naweza nikainuka. Nataka nikwambie mtu ambaye anamtumaini Mungu, historia inakaa pembeni. Bwana anakuinua wewe kama wewe, anakutoa mahali pamoja, anakupeleka mahali pengine. Ndiye Mungu tunayemwabudu hata leo, ndiye Mungu tunayemsema mahali hapa. Yeye asiangalia historia zetu, anatengeneza historia mpya. Haleluya, haleluya. Nikaongea na dada mmoja akaniambia, sisi kwetu hakuna aliyefunga ndoa hata mmoja, wote wamezalia nyumbani, hakuna historia ya ndoa nyumbani kwetu, lakini mimi peke yangu nimeolewa peke yangu. Kwa sababu gani? Mungu ameanzisha historia mpya kwake. Oh, haleluya! Bwana anaweza akaanzisha historia mpya kwako, na kama Yesu Jehova ambaye ana uwezo wa ajabu, na kutangazia habari zake mchana wa leo. Nimemwona maishani mwangu, nimemwona kwenye maisha ya wengine, hata kwako anaweza akafanya. Mungu akitaka kumwinua mtu anatengeneza mazingira. Haleluya, haleluya, anatengeneza mazingira. Mungu akasema, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nami nimeyaona mateso yao, nataka nishuke nikawaokoe. Akasema, nataka nimwinue mtu ambaye Mungu alikuwa amemwandaa tangu zamani, wala Israeli hawakujua kwamba kuna siku wataingia utumwani, hawakujua. Lakini yeye Mungu alijua ya kwamba wataingia utumwani. Mungu alijua ya kwamba Yusufu atakufa, watateswa. Alimwandaa mwokozi wao mapema. Unajua alikuwa ni nani? Unajua alikuwa ni nani? Musa. Wala Israeli hawakumjua kabisa, lakini kumbe Mungu alimwandaa Musa. Akasema, Musa, kuna saa utasimama kwa ajili ya taifa la Israeli. Nataka nikwambie mchana leo, wapo watu wameandaliwa kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Sijui kama unajua, yawezekana wala sio ndugu zako kabisa, wala hauna uhusiano nao, yawezekana hujawahi kuwajua kabisa, lakini hawa watu wameandaliwa kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Bwana amewaandaa, wala wewe haujui. Yawezekana wako Tanzania, yawezekana wako Marekani kule, wako China, oh haleluya, wako South Watu wanaandaliwa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Wako wanaandaliwa kule. Unajua historia ya Musa. Musa alipozaliwa, mfalme alitangaza akasema, yule yule mfalme, hili taifa linakuwa kwa kasi sana, ipo siku watatuzidi nguvu. Mfalme alijua nguvu iliyopo kwa mwanaume. Wale wanaume mpo? Wanaume mpo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawaamini sana wanaume. Siko kinyume na wanaosema wanawake, hata wanawake pia Mungu anawaamini. Lakini nataka nikwambie, Mungu ana imani sana na wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mwanaume ukisimama kwa nafasi yako, Mungu anaweza kukutumia sana kwa ajili ya familia yako. Mungu anaweza kukutumia sana kwa ajili ya jamii yako, kwa sababu kuna kitu ambacho kipo Mungu amekiweka ndani ya mwanaume. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mwanaume ni kichwa cha mkewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji yaani akihubiri lazima aingize ndoa, nimeiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeye kilichomjaa mtu moyoni ndicho kimtokacho, na kinakuwa kina power, kina nguvu. Acha tuniseme. Haleluya. Haleluya. Anasema mwanaume atakuwa kichwa cha nani? Cha mke. Huwa napenda kusema hivi ninapokuwa nawafundisha vijana wangu, waambie hivi, ulishawahi kwenda mjini Kariakoo, Posta au popote pale, ukakutana na mlemavu wa kichwa? Na wauzaga vijana hapa wanajua. Nawaambia, ulishawahi kukutana na mlemavu wa kichwa? Wanasemaga hapana. Eti ni kweli? Wewe ushakutana na mlemavu wa kichwa? Ushakutana naye? Yaani ukaenda Kariakoo, mlemavu wa kichwa, yaani kichwa hiki hakipo. Ushakutana naye? Hamna. Ulishawahi kukutana na mlemavu wa mguu? Wapo, sio? Macho, mikono, alafu wanakuwa wamekufa, wanaishi, si ndio? Lakini mlemavu wa kichwa, mtu akiwa hana kichwa anaweza kuishi? Leo unakutana na shingo barabarani, nenda Kariakoo imevaa sketi au imevaa suruali. Maanake mtu kama hana kichwa hawezi kuishi. Haleluya. Biblia inamfananisha mwanaume kama kichwa cha mkewe. Maanake mwanamke ameanzia hapa kuja huku, halafu huku ni mume wake. Wanawake, si kama mnanielewa. Mngekuwa mnalijua hilo, mngekuwa mnawaheshimu sana waume zenu. Ungekuwa unalijua hilo, usingemtukana mume wako, usingemfyonza mume wako, usingemtamkia maneno ya hovyo mume wako, kwa sababu ungejua hili jamaa lina muhimu, lisipokuwepo hakuna maisha. Oh, haleluya! Naongea na wanawake hapa wananisikia, mume wako ni kichwa chako. Wanawake wote Mwanamke hajielewi, hajui wajibu wake. Yeye kama mke kwa mume wake yupo yupo tu, wala haelewi, sio mtii. Utakufa vibaya. Haleluya, utakufa vibaya, nakwambia. Yeye aliyesema mwanaume ni kichwa, wala hajakosea. Biblia inapoagiza kutii, imesema kutii kwa kila neno. Si kama unaelewa, si kama unaelewa, si kama unajua. Anaposema kwa kila neno hamaanishi hata dhambi, lakini anaposema kwa kila neno maanake ni mambo yote ambayo akakuagiza, liwe la ovyo ovyo, kwamba nifutie viatu, amesema futa, unapaswa kufuta viatu. Si kama unanielewa? Haleluya. Leo ndoa zina misukosuko makanisani ni kwa sababu kuna mwanamke mmoja mpumbavu hajajua wajibu wake, hajajua kwamba yeye ni kiwiliwili, haelewi. Ndoa zina misukosuko, zina shida kwa sababu ya mpumbavu mmoja. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Upone leo, ubadilike leo, Bwana akubadilishe. Na kama upo hapa, badilisha mwenendo wako kwenye ndoa yako. Kuna mwanamke kupika mpaka ajisikie, kufua nguo za mume wake mpaka ajisikie, anachagua mambo, akiniambia hili nitafanya, hili sifanyi, utakufa vibaya. Hili ndio neno la Bwana. Haleluya! Naongea na wanawake watakatifu hapa, naongea na watakatifu hapa, naongea na watakatifu hapa, waliobadilishwa na damu ya Yesu, naongea na waliokombolewa. Nakuta mwanamke ndo ana sauti ndani ya nyumba, mwanaume ni mdogo. Hakuna aibu mbaya, hakuna jambo baya kama kumfanya mume wako ni mdogo. Kuna mwanamke anataka mume wake awe mdogo. Are you serious? Yaani kenyewe ndo kana sauti ndani ya nyumba, ndo kana maamuzi, kana panga mwezi huu tunakula wali, hatuli wali. Kenyewe ndo kanaweka mipango, kanaweka mipaka ya kwamba hapa sitaki mtu aingie. Kenyewe kana mke yako, nakwambia unaharibu maisha yako, na hiyo laana itakutafuna wewe na watoto wako. Kuwa chini, mume wako awe juu, wala upungukiwi kitu. Haleluya! Nazungumza kwa habari ya wanaume sasa, ya kwamba Mungu amewaamini wanaume, ya kwamba mwanaume ni kichwa cha mke. Mungu hakumwamini mwanamke yeyote kipindi hicho. Wale watoto wa Israeli walipokuwa wanakufa, aliruhusu Musa peke yake atunzwe. Oh, mimi nawaheshimu wanaume, sijui wewe. Aliruhusu Musa ndio atunzwe. Walikuwepo watoto wengi, wakina Mariamu, wakina Elizabeth, wakina Melina, wakina Ana, wakina Jeni, wakina Ana, lakini wote waliuawa. Lakini Musa peke yake Bwana alimuhifadhi. Kwa nini? Mungu aliona kitu kwa Musa. Mungu aliona kitu kwa mwanaume. Yule mwanamke, unaona, ni mama pekee anaweza kuona future ya mtoto wake. Mwanamke usiyeweza kumwangalia mwanao ukajua huyu kuna kitu, una matatizo. Lakini mwanamke yeyote aliyejaa nguvu za Mungu akikaa na watoto wake anajua huyu ana kitu, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni daktari. Hata kuna aliyemwambia, anawalea watoto kulingana na alichonacho ndani yake. Wako wakina mama wasiojua hicho, lakini sio Mama Musa. Mama Musa alijua, na ndio maana alikimbia akamficha Musa, kwa sababu alipoangalia aliona.
Haleluya. Akaongea na binti yake, atengeneza kisafina. Mimi naweza nikasema Biblia tu, wakaingia ndani watoto wakakuta napiga yowe nalia. Wanasema mama, ni nini unalia? Nini kimetokea? Kumbe wanasema nimesoma neno tu, moyo wangu umejaa machozi mengi. Nilipokuwa ninasoma habari hizi, nikasikia moyo umeuma, nikalia, nikalia, nikamwangalia yule mwanamke maskini ya Mungu, mwanamke manake hujazaa tunajua, umezaa mtoto wako miezi 9, umehangaika na ile mimba, uchungu umekusumbua, umejifungua mtoto, anatafuta kuuawa, unasikia mtoto fulani amechinjwa, unajua na ipo siku mwanangu naye atachinjwa, siku akipatikana. Yule mwanamke aliposhindwa kumficha, akamtengenezea kisafina, akamweka ndani ya kile kisafina. Biblia inasema alipomweka kile kisafina, akaenda mtoni, akakiacha kile kisafina, akakaa mbali. Najaribu kuvaa viatu vya Mama Musa, na mzigo mkononi alikuwa amebeba, lakini kumbe alikuwa amebeba hatima ya Israeli. Yule mwanamke ambaye alimkimbiza Musa, alikuwa amebeba maumivu ya Israeli yote. Alikaa pembeni, mtoto wake wa kiume, sijui alikuwa ni wangapi, anataka kushuhudia nini kitatokea. Biblia inasema binti wa mfalme, binti Farao, mtoto wa kifalme anakwenda kuogelea. Mara zote watoto wa kifalme wakienda mahali hawaendi peke yao, wanakuwa na misafara mizito. Amemwachilia mwanawe, alafu ghafla anaona wale wauaji wanakuja yale yale maeneo alipo Musa. Jaribu kuvaa viatu vya huyu mwanamke, alikuwa na hali gani? Wao kujua ya kwamba wale ni Bwana amewaandaa kwa ajili ya mtoto wao. Bila shaka alipiga kelele akasema, Musa wangu, nenda salama. Ramosa, Ramosa, nimekutunza mwanangu, nimekukimbiza, mwisho wako umeangukia kwa maadui. Bila shaka mama Musa alizungumza hivyo. Biblia inasema yule binti Farao akakimbia akaenda akasema, kuna mtoto hapa, kuna mtoto jamani. Biblia inasema yule mtoto alikuwa akilia, niliposoma akilia nikazima mimi kulia. Sipendi kuona mtoto analia, sijui kwa nini. Moyo wangu unauma. Nikiona mtoto analia najisikia vibaya. Musa naye alikuwa akilia masikini. Oh. Yule binti Farao alipomwona akilia, naye na moyo kama wa kwangu, akasema hapana, siwezi kustahimili kitu. Hata kama baba yangu ameagiza wauawe, atakufa huyu. Atakufa, hawezi kufa huyu. Nitamtunza, hawezi kufa. Katokea binti yule akamwambia, nikutafutie mwanamke wa Kiisraeli. Wanawake wengi wa Kiisraeli wamejifungua, kila watoto wao wameuawa, wana maziwa ya kutosha, wanaweza wakamnyonyesha. Wengi wana msiba, wana watoto. Nikupeleke kwa mwanamke mmoja na kunyonyesha. Akasema chukua kapeleke. Akapelekewa mama yake na Musa. Angalia mpango wa Mungu ulivyo ajabu. Angalia jinsi Mungu alivyo ajabu. Mimi wakati mwingine ninapopita kwenye magumu, nikisoma habari hizi nasema, Bwana, kama ulimsaidia Mama Musa, hata mimi pia unaweza kunisaidia, kwa sababu hujabadilika. Just imagine. Shangwe Mama Musa, ifikirie shangwe Mama Musa, ifikirie mwenyewe moyoni. Piga picha ile furaha yule mama. Angalia shukrani ya yule mama. Akakuwa kwa mama yake, kapigwa marufuku, wauawe kale kasichana kabinti Farao, wauawe watoto wote, lakini sio yule Musa wangu, yule ni wa kwangu, mtu asiguse. Mtoto wa mfalme ndio tushasema babake ameappreciate kwamba yule mtoto wa mfalme msimuue, mwacheni, hawezi kuongeza chochote, ni mtoto mmoja. Kumbe ndio yule amebeba hatima ya Israeli. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Adui yako hawezi akajua, anapokuangalia anaona Hapo. Kumbe ndo hapo hapo Bwana atakuinua kupitia. Utakaje msongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikuluni na mwanamke huko msongo kwa Yesu. Maamuzi kwa shangwe kabisa. Kama sio kamestawi, kama nenepa, anapewa binti Farao. Huyu ni mwanangu huyu. Huyu ni mwanangu. Bye. Alipofikisha kule, akampa na jina. Akasema huyo ataitwa Musa kwa sababu nilimtoa majini. Haleluya. Haleluya. Hakujua ya kwamba huyo ndiye mkombozi wa Israeli. Hakujua ya kwamba anatunza wokovu wa taifa kubwa, taifa la Bwana, taifa la Israeli. Hakujua binti Farao. Yule mtoto akakua. Anasoma shule nzuri, anaambiwa huyu ndo mama yako. Mfalme anampenda kama mjukuu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katoto kapekee sana kako pale. Haleluya. Lakini kamejaa kusudi la Mungu ndani yake. Kameshakuwa kakubwa. Lile kusudi linafurukuta ndani, hawezi kutulia. Ukiwa na kusudi ndani yako, nataka nikwambie lile kusudi linapata shida ndani. Wala huwezi kutulia. Unasikia kusudi linakereketa. Unasema nasikia kusudi. Wakati wengine wametulia, wewe huwezi kutulia. Wakati wengine wanalala nyumbani muda wa mkesha. Unajua, nilikwambia kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna vitu, mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa unahangaika na watu kanisani. Njooni kwenye mkesha, njoo kwenye ibada. Kuna watu hawana makusudi ndani yao. Haleluya. Watu hao watakusumbua sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakutesa. Utawaona wachache wenye kusudi, jinsi ambavyo wanahangaika, hawawezi kutulia, wanasikia kufanya hiki. Kule kwenye zoni unapata shida na watu. Kuna watu hawana kusudi, utahangaika nao bure. Musa, lile kusudi linapata shida ndani, pamoja na kuku, pamoja na siagi, pamoja na maziwa na magari ya kifahari, lakini ndani yake anasikia kuna kitu kinakereketa. Yawezekana walimficha kwamba wewe ndo mama yako, wewe ni Misri, lakini baadaye alikuja kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakaa hivi kama hujielewi, lakini kwa una kitu ndani yako utakuja kujijua tu baadaye wewe mwenyewe. Musa akaanza kuwa mkorofi, anaona ndugu zake wale, wala mama yake maskini ya Mungu bila shaka alikuwa hamjui, lakini anaona ndugu zake wanapopata shida, wanapopata mateso, hata nafasi ya kusoma hawajaipata, lakini yeye amepelekwa shule ya Ikulu. Akasema hii nitaitumia kuwamaliza hawa. Siku moja ameenda kutembea, akakutana na Misri na Israeli wamepanga ngumi. Wamisri walikuwa ni wababe, waonevu, wanawaonea Israeli sana, wanyanyasaji sana, wanapigana. Musa akaangalia, akasema huyu ndugu yangu, huyu Misri. Akaangalia huku na huku, kusudi linafurukuta ndani. Akasema Musa lilikuwa ni giant, lina nguvu, likamkamata yule Misri, likamtandika vizuri sana, likamkung'uta, hasira zake zote zikaishia hapo, likampiga, likampiga mpaka likammaliza, likamfukua, likamfukia, likamwambia seka. Moyo wake ukatulia. Siku anaenda akakutana Waisraeli wote wanagombana. Bwana amemwandaa, yeye ni mwamuzi, yeye ni problem solver. Akakuta Israeli wanagombana, akasema Lakini alipokimbia kule, kwa sababu tayari Mungu ameweka kitu ndani yake, Mungu amemwandaa kwa ajili ya taifa la Israeli. Alipoenda kule, Bwana akamwandaa. Siku moja amekaa, Mungu anamtokea, anamwambia Musa, saa imefika. Haleluya! Yule aliyeandaliwa kwa ajili ya hatima maisha yako, kuna saa inafika, Bwana anamwambia saa ya kumwangalia Judi imefika, nenda kwa Judi sasa kamsaidie. Oh, haleluya, haleluya! Lazima ujue majira ya Mungu yako, majira ya Mungu. Haleluya! Usilazimishe wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilazimishe. Wote waliolazimisha wakati waliangukia pua. Na nisikia watu wa Mungu, yeyote ambaye hakuwa tayari kumsubiri Mungu, kusubiri wakati wa Mungu, aliangukia pua na msiba wake ni mkubwa. Mabinti wote ambao hawakuwa tayari kusubiri wakati wanalia. Aliyesema nimechoka sasa, nafanya maamuzi magumu, naolewa na yeyote sasa hivi. Mabinti wale wana msiba. Nikamwambia binti yangu mmoja sehemu fulani, nikamwambia mwanangu, ni heri uolewe una miaka 35 ambao ni wakati wa Bwana, kuliko uolewe na miaka 25 kwa akili zako. Utalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyejua kusubiri wakati wala kuangalia umri wake unaenda, alijua ya kwamba Bwana atanipa mwenzi nikiwa na miaka 31. Ninasubiri wakati ule wa Bwana, wakati wa kufurahishwa. Hakuna kitu original kama kitu cha kusubiri kutoka kwa Mungu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Hakuna mtoto mzuri, asante mama, kama mtoto wa kumsubiri kutoka kwa Bwana. Oh, anakuwa ni mtoto wa tofauti. Nimekaa muda mrefu sipati mtoto, miaka inaenda. Nataka nikwambie, wanawake wote watazaa. Utakapozaa mtoto wako hatafanana na mtoto yeyote. Oh, haleluya! Ni mtoto ambaye amepatikana kwa kusubiri. Mume aliyepatikana kwa kusubiri Martha Chilomba ni mume mzuri. Haleluya! Haleluya! Ni mume mzuri mno. Wengine wote wataolewa wakikutazama wewe, mume wako ni mume wa ajabu wa tofauti, kwa sababu hawezi akafanana na mama mwingine, kwa sababu ni mwanaume uliyemsubiri Bwana. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Oh, haleluya! Kama tungejua hivyo, tungesubiri na mapambio yetu, wala tuna shaka. Tunasubiri wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika, oh, utafurahi, utacheka, utasema sijui wakati huu Bwana aliyowaandaa wote kwa ajili yako. Unajua hivi? Wewe umekwenda kabla ya wakati wa Mungu. Mungu amekuandalia watu kwa ajili ya wakati wako. Umetengeneza wakati wako. Wale wako watakuja, wale ambao Bwana amewaandaa kwa ajili yako watakuja, maanake umewapoteza. Tunafanya kama mchungaji tu sisi. Tumekuwa 30 15. Ndio sisi tunasherehekea harusi yako. Lakini kumbe kuna watu Mungu alikuwa ameandaa miaka 5 mbele. Ungevuta tu subira. Oh, haleluya! Haleluya!
Hawaelewi itakuwaje, itakuwaje. Mungu anampa maelekezo Musa, anapasua bahari. Israeli wanapita katikati ya bahari. Israeli wanapita katikati ya bahari, wanavuka ile bahari ya Shamu, wanamshangilia Bwana kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu kwenye hayo mambo unayopitia. Nataka nikwambie ya kwamba iko saa inakuja ambayo Bwana atapasua yale maji, yatagawanyika, utapita katikati na kila mmoja atashangaa. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Saa ya kukumbukwa, saa ya kuangaliwa na Bwana, saa yako inakuja. Iko saa inakuja, mwanamke ambaye umefunga tumbo, endelea kumwandama Bwana, usiangalie masimango. Wewe mwenye uchumi mgumu, wewe mwenye magonjwa, unayeteswa na magonjwa, saa ya kuangaliwa inakuja maishani mwako. Bwana anabadilisha utepe, anabadilisha historia yako, utaitwa jina jipya. Anayebadilisha majina yu hai. Haleluya! Anayebadilisha majina yu hai. Anayebadilisha majina anaishi. Atabadilisha jina lako mahali ulipo, anakuja kukusaidia, wala usiogope. Simama mahali ulipo. Raposakandorobosi. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Anza kutafakari maisha yako. Angalia ni wapi ambako mzigo umekulemea. Kuna mtu amekuja leo, ana mzigo umemlemea, anasema nimechoka, anawaza vibaya. Mchana leo liko neno kwa ajili yako ya kwamba Bwana ameona mateso yako, Bwana amesikia kilio chako, Bwana ameona mzigo wako, ametuma aje akusaidie. Inua mikono yako juu. Kuinua mikono juu ni ishara ya kumtaka Bwana. Zikorobosi masakaraboshetarababosi. Angalia mioyo hiyo Bwana, watu hawa wamebeba mizigo kama Israeli, wamekuja nyumbani mwako wapate kusikia kutoka kwako. Karabosa remoshandarabako yashiki. Kuna mtu yuko hapa anajua anapita kwenye mazingira fulani asiyoyafurahia, lakini moyoni mwake anajua kabisa wakati wa Bwana bado haujafika, lakini anasikia amesongwa, anasikia kuchoka, lakini ndani yake anajua kabisa bado wakati wa Bwana haujafika kunitondolea mzigo huu. Uko hapa umelemewa, nataka nikwambie muujiza wako umekaribia. Unaona kama mapambano ni makubwa, misukosuko imezidi kuongezeka, unahitaji msaada wa Bwana. Kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu mwanangu, kimbilia madhabahu, Bwana akusaidie. Muujiza wako umesogea sana. Naogopa usije ukashindwa mwanangu, ukapata hasara. Kuna watu wameandaliwa kwa ajili yako. Wewe subiri mwanangu, njoo Bwana kutie nguvu. Mimi naona maisha yako yajayo ni mazuri. Mimi naona mwisho wako ni mkubwa, niko nauona. Naona muujiza wako umekaribia sana mwanangu, nauona. Kwa nini unachoka? Usichoke, Bwana anakuja kukusaidia. Robo saka norobosi ikorobo shaka. Sema ye Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaamini Wakati wangu bado hujafika. Uko wakati sahihi umekusudia kwa ajili yangu, lakini naona dhoruba ni kubwa. Ninapoongea nayefuatisha, ninaona dhoruba ni kubwa, dhoruba. Ninaomba mnisaidie, natamani kuvuka, naomba uniwezeshe Bwana, niwezeshe. Naiona baraka yangu iko mbele, nahitaji nguvu zako tu Bwana. Najua saa yangu inakuja, imebeba majibu yangu. Bwana nisaidie. Baba, katika wainjilisti, watumishi wa Mungu, pita, weka mikono, weka mikono, weka mikono, omba nguvu, wewe omba nguvu kwa watu wao, na uona mwisho wa ajabu. Waombe nguvu tu, waombe tu nguvu basi. Wakipata nguvu wao, waufikie wakati wa Bwana, wale mema ya nchi ambayo Bwana amewaandalia. Weka mikono yako juu. Raposaka reposhanda likasike ramosaka raboshike, kwa jina la Yesu Kristo. Nauliza nguvu za Roho Mtakatifu, uliza nguvu za Roho Mtakatifu ziwasaidie tu nguvu basi. Uliza nguvu za Roho Mtakatifu basi. Saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja, saa ya kuangaliwa inakuja, iko saa inakuja. Korobos robos sakorobos rema shandarabos karaboseke repo shandarabake rema shetarabaya okayabos rema sekarababos korobos ikarabashi repa shandarabos abosakarabosendereka ikasetarababoshete hendereboshata ramos rabo reposhikirikasiki rokoriabos ikandoros. Nauliza nguvu ya Roho Mtakatifu kwa maisha ya watu hao. Nauliza nguvu ya Roho Mtakatifu. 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 Repo shetorobos. Repo shetorobos. Sokorebes. Rekondelebes. Sokerebo. Yendelebes. Sokorabos. Yeborabos. Rabos. Korobos. Yemasiki. Rimosiki. Rabosiki. Karabos. Raboshe. Ramasiki. Koroboshaka. Ramashata. Rabosheke rabo. Rebashanda rabos. Rikanda rabosheke. Rabosiki rabasiki. Naomba wasichana wote, mabinti wote, mabinti wote, mabinti wasichana wote, sogea.
Subiri Bwana, subiri Bwana, asubuhi yako inakuja. Naiona hatima zenu, naona waume zenu wazuri kutoka pande zote za dunia wanakuja kwa ajili yenu, na utukufu wenu utakuwa mkubwa hujawahi kutokea. Weka mikono juu yao, waombee nguvu, waombee nguvu. Leo hatuwaombei wanaume, hatuwaombei wachumba, tunawaombea nguvu tu basi, kwa sababu wenza wao wanakuja na waona wa kila rangi, wa rangi zote, kama mkiwasubiri, wa rangi zote, kama ukimsubiri atakuja, usiposubiri atakuja mwingine ambaye si yeye. Oh, rebosaka, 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 rebosheke, remosaka, rabosi. Bwana kutie nguvu mwanangu, Bwana kuwezeshe, Bwana kuwezeshe, wala usiogope, wala usikimbie. Subiri wakati wako, Bwana anakuja kwa ajili yako. Subiri mwanangu, wala usiwe na presha, anakuja. Subiri, subiri mwanangu, anakuja. Bwana kuwezeshe. Usiondoke, wainjilisti wapokee mikono, mimi nakugusa tu mara moja. Subiri, subiri, anakuja kwa ajili yako, anakuja kwa ajili yako. Subiri mwanangu, yupo anakuja. Ukifanya haraka anakuja asiye. Subiri aliye aje kwa ajili yako, subiri aje kwa ajili yako. Wekea mikono na wale niliowekea mimi, wawekee. Subiri mwanangu, anakuja kwa ajili yako. Subiri mwanangu, anakuja, usiwe na haraka. Subiri, subiri, anakuja. Subiri wainjilisti wawekea mikono. Rabosaka, rabosaka, rabosiki ribosi, rabosaka, rabosi, rabosiki ribosi, katika jina la Yesu. Subiri hapo, wainjilisti wawekea mikono, katika jina la Yesu. Naomba vijana wa kiume wote, vijana wa kiume ambao bado hawajaoa, sogea. Natamani kuona vijana mnaingia katika kusudi la Mungu kwa usahihi zaidi, si kwa njia za mikato, kwa sababu ya kusubiri. Unasema nimekosa mahali, nitaoa vyovyote, nitachukua mwanamke yeyote ninayemuona, nitamchukua, nitaishi naye. Maana yake umeshindwa kusubiri. Ukishindwa kusubiri pia wakati wa Bwana ufike, unaweza ukaingia kwenye ndoa batili, ndoa feki, ambayo inaweza yakutesa ikakuua kiroho na hata kimwili. Natamani kuona vijana wa kanisani hapa wanakuwa na subira, wasiwe na haraka ya kuchukua maamuzi, wasikie sauti ya Tafuta ni kile ambacho ni Bwana sasa amekusudia. Watamani kuona mnasimama katika misingi, mnakuwa mbali na dhambi. Unapoona kijana anafanya dhambi, maana yake ameshindwa kusubiri. Nataka tuombe neema ya Bwana iwape kusubiri mpaka wakati utakapopata mwenzi wako wa maisha. Dhambi iwe mbali na wewe kabisa. Weka mikono juu yako. Mwambie Bwana awasaidie, awape watu sahihi zaidi. Mwambie Bwana awape watu sahihi. Katika watu ambao wakati mwingine wanaweza wakakengeushwa, Mungu anamwamini sana mwanaume. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, ukikosea kufanya maamuzi katika eneo hilo, kile kilichomo ndani kinaweza kikapotea kabisa. Omba neema ya Mungu kwa ajili yao. Rapos rema shanda rabakwelesi reba sikirikosaka. Omba neema ya Mungu kwao. Omba neema ya Mungu kwao.